Mpendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Siku nyingine tena tunamshukuru Mungu na kumtukuza. Tumekuwa katika tafakari ya ujumbe wa Mungu unaohusu tumaini letu kwa Mungu. Tumeanza jana, leo tunaendelea tena. Na jana tumetafakari zaidi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura 39 juu ya habari ya Yusufu na mafanikio ambayo Mungu alimfanikisha kwa sababu alikuwa amemtegemea. Leo tutaangalia wale ambao wanamtumaini Mungu wana nguvu. Wana nguvu ya roho ya Mungu ndani yao pale wanapomtumaini. Moja ya sifa au faida ya kumtegemea Mungu. Mwanzo ile sura ya 29 kama tulivyosoma ilikuwa ni juu ya habari ya Yusufu. Lakini leo tutafakari katika ile Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza, naangalia ule mstari wa 3, sema ni mstari wa 9 mpaka ule mstari au aya ile ya 12. Wafalme wa Pili sura ya kwanza aya ya 9 mpaka ile aya ya 12. Maandiko yanasema, ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema hivi, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine na 50 wake, wakamwendea. Akajibu akawaambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, moto wa Mungu ukashuka. Akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, basi Mungu na ashushe moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya upendo wako ambao umeachilia kwetu, e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu umeweka nguvu ndani yetu, nguvu ya kufungua, nguvu ya kubariki, nguvu ya kuomba, lakini nguvu ya kutupa mwendo, imani iliyo kamilifu. Mungu tunakushukuru pia kwa Roho wako Mtakatifu. Mfanye atengeneze makao ndani yetu hata sasa tunaponena na watoto wako, uweza na nguvu zikawe pamoja nasi, na watoto wako wakaione hiyo nguvu katika Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunaendelea kutafakari juu ya kumtumaini Mungu. Tunaona mtumishi wa Mungu Eliya ambaye alikaa wakati ule wa mfalme Ahabu. Biblia inasema katika ile sura ya kwanza kitabu cha Wafalme kwamba baada ya kufa Ahabu, mfalme Ahazia alianza kutawala. Naye akapata na ugonjwa mfalme Ahazia. Akaenda kuuliza kwa miungu, akaenda kuuliza, Biblia inasema kwa Mungu wa Ekroni, Mungu wa herufi ndogo. Alafu malaika wa Bwana akamtuma Eliya aende akamwambie Ahazia mfalme, je, hakuna Mungu tena mahali hapa Israeli, huku Yuda? Hakuna Mungu hapa Yerusalemu? Hakuna Mungu pale ulipo? Hakuna Mungu Tanzania? Mpaka unaenda kuuliza kwa waganga, kwa wachawi. Alafu Eliya akamwambia, Mungu amesema hivi, hautashuka kwenye kitanda chako, utafia hapo kwa neno la Bwana. Mfalme Ahazia akajua ni jambo la kawaida, akaamua kupambana na mtumishi wa Mungu Eliya. Akapeleka jeshi na akida wa askari 50 50, vikosi vitatu vya askari 50 50. Kwa hivyo vilikuwa vikosi 150 na maakida. Yule akida wa kwanza alipokwenda akamwambia Eliya, alikuwa juu ya kilima Karmeli, akamwambia, wewe ukiwa mtumishi wa Mungu moto, akamwambia ukiwa mtumishi wa Mungu shuka kilimani. Na akida wa pili yule akasema maneno hayo hayo. Unajua, kwa sababu Eliya alikuwa anamtumaini Mungu, Eliya alikuwa anamtegemea Mungu, Eliya alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake. Unajua, hakuwa na mashaka. Nami nataka nikwambie leo katika jina la Yesu, unapomtumaini Mungu, unapomtegemea Mungu, hauna mashaka. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho unakiamini ni cha Mungu mwenyewe. Eliya akamwambia yule akida, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, basi moto ushuke ukuteketeze wewe na 50 wako. Alafu akiwa ananena maneno haya, Maandiko yanasema na moto ukashuka ukawateketeza. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moto ukashuka wakati ule ule. Eliya alikuwa na nguvu ya Mungu kwenye kinywa chake. Eliya alikuwa na nguvu ya imani ndani ya moyo wake. Eliya alikuwa na mamlaka ya Mungu kwenye kinywa chake. Yule anayemtegemea Mungu, yule anayemtumaini Mungu. Unajua kuna mahali unaweza ukawa unapita ukakutana na vikwazo, ukakutana na uchawi na uganga, ukakutana pengine na vikwazo pale ofisini, kwenye biashara yako, kwenye familia, lakini neno la kwako linalokutoka kinywani ni neno gani? Vikwazo vipo, shida zipo, changamoto zipo, lakini uweza wa kwako ndani ya moyo wako, imani unayotembea nayo. Eliya akasema, mimi ikiwa ni mtumishi wa Mungu, wewe unaniita mtumishi wa Mungu sawa, lakini mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, moto ushuke. Unajua nini katika imani? Kwamba Eliya wakati anatamka moto ushuke, moto ulikuwa hujashuka, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anaamini sasa hivi moto unashuka. Jambo gani unapitia? Ugonjwa, shida, dhiki? Eliya anasema ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, basi ninauita moto, na moto ukashuka. Eliya alikuwa anaitwa nabii wa moto. Alishusha moto kwa wale miungu wa bahari 450, ile Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Lakini hapa akashusha moto tena kwa ajili ya wale maakida wa vikosi 50 50. Kwa nini? Alikuwa na nguvu na tumaini kwa Mungu. Manabii wengi wakati wanatamka neno nalo likatokea. Unajua wakati anatamka lile neno lilikuwa lijatokea. Lakini pia wakati anatamka wengine walikuwa hawana tegemeo kwamba kile kinachotamkwa kitatokea. Mungu alisema iwe nchi na nchi ikawa. Mungu akasema tuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, na mtu akatokea. Kwa hiyo wao walikuwa wanatembea na nguvu hiyo hiyo. Unajua kuna mahali unakwama, kuna mahali unapita kwenye vikwazo, kuna mahali wanakukatisha tamaa, kuna mahali wanakurudisha nyuma. Oh, nataka nikuambie katika jina la Yesu, tamka neno la Mungu, tamka nguvu ya uzima, tamka nguvu ya kufunguliwa, tamka nguvu ya kuinuliwa, tamka kwamba Mungu nisaidie mimi nitoke hapa, Mungu nipiganie hapa nilipo, Mungu nitoe kwenye haya magonjwa, Mungu nitoe kwenye hiyo vita, na Mungu anaenda kufanya katika jina la Yesu. Ninakuombea nguvu hiyo ya Mungu ambayo unaitoa kwenye kinywa chako. Biblia inasema mahali pengine kwamba kwa kinywa tunaumba, kwa kinywa tunabariki, kwa kinywa tunalani. Kila ambacho unakisema kila mara kinatokea katika ulimwengu wa roho, na utaanza kukiona taratibu kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa kadri unavyotamka, kwa kadri unavyosema, kwa kadri ya haja ya moyo wako, Mungu anaenda kufanya, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukutakabali, na anaachilia uweza, anaachilia nguvu kwenye kila ambacho unatamani Mungu akafanya kwenye maisha yako. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Unajua wengi tumefika mahali sasa hivi hata imani zetu zinarudishwa nyuma na watu ambao pengine uwezo wao wa kumwamini Mungu ni uko chini sana. Sababu mtu anayetumia vifaa vya imani bila neno la Mungu anasema pokea hiki, utaenda huku utafanyia hiki, nenda kamwage haya pale ofisini, nenda kamwage pale nyumbani kwako, lakini neno la Mungu liko pungufu kwake, halafu bado unaendelea kuishi katika njia hizi. Unajua mbinguni unaweza usifike. Kwa nini? Kwamba neema ambayo inaambatana na mambo ambayo yanazunguka yasiyo na tija katika imani yanakurudisha nyuma kwenye imani yako maili nyingi sana. Mungu akusaidie sana kuwa na macho ya rohoni kujua hapa nitatoka au hapa ninazungushwa tu akili yangu. Kwa sababu wengine wanatumia lugha ya maombi, lakini ukienda huko unakuta kama ni uganga wa kienyeji tu, kama ni uchawi unafanyika hapo. Alafu baada ya muda tena unakuta kwenye huduma yenyewe iko nchi, labda hapa nchini iko mahali pamoja tu. Alafu wewe unatoka huko unafunga safari unakuja, na kweli inawezekana yale unayoyatamani yanakatokea kwako na shetani alivyokuwa mdanganyifu. Alafu baada ya muda unakufa kabisa katika imani. Huwezi kujitegemea, huwezi kusimama kuomba mwenyewe, huwezi kuombea watoto wako. Kila wakati lazima uitishe kitu fulani, ambie leteni kitu fulani ili nifanye jambo fulani. Unaishi maisha kama mganga wa kienyeji. Mungu akusaidie sana. Mungu akuinue sana mtumishi wake. Neema ya Mungu iwe kwa wingi ndani yako, neno lake liwe kwa wingi ndani yako. Kama Eliya anasema shusha moto, moto unashuka. Unajua unapofanya jambo hili, Mungu anatukuzwa kupitia kile unachokifanya. Mungu anainuliwa kupitia kile unachokifanya. Lakini pia watu wanaanza kuvutika wengi kuja kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anayafanya waziwazi. Unajua wale ambao walikuwa wameponywa na Yesu, kuna baadhi yao walikuwa wametamka tu. Kuna kiwete mmoja, mkoma mmoja alimwambia Yesu, ukitaka naweza kutakasika. Na Yesu akamwambia takasika.
Alipokuwa anatamka lile neno alikuwa bado hajatakasika, lakini alikuwa anamwamini Mungu kwamba huyu akisema lazima nitatakasika. Nami natamani leo mwambie Yesu niponye, Yesu nifungue, Yesu nibariki, Yesu niinue, ili wale ambao walikuwa wanasema unapita kwenye ugonjwa, wale waliokuwa wanasema unapita kwenye shida, wale waliosema utakufa kesho, waanze kushuhudia, wapate ushuhuda katika hicho ambacho Mungu amekusaidia kimetoka kwako. Na kwa kadiri Mungu anavyofanya kwako, unajua Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa. Lakini sio hilo tu, watu wengi wanavutwa kuja kwa Mungu, lakini sio hilo tu, na yale ambayo Mungu anakufanyia, unajua hautaacha kumshukuru Mungu, hautaacha kumuishi Mungu, hautaacha kumwamini Mungu na kumtegemea. Omba Mungu afanye muujiza kwenye maisha yako, afanye muujiza pale ofisini, afanye muujiza kwenye biashara, afanye muujiza kila wakati, popote. Mungu akakubariki, akapainue. Na baraka za Mungu zinapokuja kwako lazima zifurike, lazima zibubujike. Na watu wote wa dunia, Biblia inasema watajibarikiwa, watajibarikia kupitia hicho ambacho Mungu amekuinua, Mungu amekubariki. Yoshua wakati wanavuka Shamu, maandiko yanasema ile Yoshua sura ya 3, Mungu alimwambia Yoshua tu, waambie makuhani watumbukize miguu. Wakati ule wanayaona maji, Biblia inasema walipotumbukiza tu miguu, maji yakatindika, halafu wakapita. Walipoinua, Yoshua 4 ile miguu ya ile makuhani walipoinua miguu yao kwenye maji, maji yakarudi kama mwanzo. Nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya utumishi mkuu, uweza wa kutamka jambo likatokea kwa imani. Wanafika Yeriko, ukuta umefungwa. Ile sura ya 6 Yoshua, kitabu cha Yoshua, maandiko yanasema na Mungu alikuwa amemwambia Yoshua kwamba mji wa Yeriko nimewapa nyinyi, lakini ukuta ulikuwa umefungwa. Lakini kwa sababu walikuwa wanamtumaini Mungu, walikuwa wanatembea na Mungu, wanatembea kwenye ahadi zake, wanatembea na neno lenye nguvu la Mungu. Unajua Yoshua akawaambia sawa sawa na neno la Mungu wale makuhani, zungukeni mji siku 7, na siku ile ya 7 mara 7, alafu pigeni tarumbeta. Unajua wakati wao wanazunguka ni kwamba walikuwa wanazunguka tu kwa imani siku ya 7 itimie. Lakini katika siku ile ya kwanza, sababu walikuwa wanamwamini Mungu sana, walikuwa wameona ukuta umeanguka, walikuwa wanaona Yeriko imeanguka, wanaona kabisa wanavuka, wanaona kabisa wanapita pale ambapo kulikuwa na kizuizi. Mtu anayemwamini Mungu, mtu anayemtumaini Mungu, unajua inawezekana kizuizi kikawa kikubwa. Biblia inasema kwa ile Injili ya Marko ile sura ya 10, kuanzia ule mstari wa 12, 14, lakini mstari wa 20, 24, kwamba Mungu anaweza kusababisha jambo fulani litokee kwa wakati ule ule unapoomba, lakini usilione kwa macho ukaja kuliona kesho yake. Lakini ninachotaka ni kusema na wewe kwamba pale unapoomba Mungu amejibu. Pale unapoomba kile kitu ambacho unakiombea kinawezekana kimetokea au kimekwisha. Kama ni matatizo, matatizo yamekwisha. Kama ni kuinulia, umeshainuliwa. Kama ni kubarikiwa, umeshabarikiwa. Kama ni watoto wako kufanikiwa kwenye masomo, wameshafanikiwa. Kwa kadiri unavyoomba na unaamini moyoni mwako, Biblia inasema usione shaka moyoni mwako, amini limetukia, hilo limetukia nalo limekuwa la kwako. Bwana apewe sifa sana. Natamani nikutie moyo ili uweze kutembea katika imani hii, uweze kutembea katika nguvu hii, uweze kutembea katika roho hii ya Bwana ambayo yeye anaposimama hakuna anayeweza kusimama, yeye anapoinuka hakuna anayeweza kuinuka, yeye anaposhindana kwenye vita hakuna mtu anaweza kuingia kwenye vita ambayo Mungu anakupigania. Ondoa hofu moyoni mwako, endelea kusimama na Mungu. Yoshua alisimamisha jua. Unakumbuka Yoshua alisimamisha jua. Alipokuwa anatamka jua lisimame, kwanza yeye mwenyewe alikuwa haamini, lakini kwa sababu alikuwa na nguvu ya ndani ya Mungu kwa kuona matukio mengine, nguvu ile ikamsababisha atamke. Hata anatamka, jua lilikuwa bado halijasimama, lakini alipopitisha tu lile neno, lile jua likawa limesimama. Biblia inasema, je, kuna jambo gumu lolote linalomshinda Mungu? Ile Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Anasema kwenye ile Injili ya Luka sura ya 37 ule mstari sura ya kwanza mstari wa 37, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unataka nini Mungu afanye kwenye maisha yako leo? Unatamani Bwana akufanyie nini? Bwana akuinue kwenda wapi? Endelea kumtegemea Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kuishi katika njia za Mungu na Mungu atafanya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru na kukutukuza kwa kuwa wewe Baba ni mwema. Tunapotazama mambo makubwa ambayo mtumishi wako Eliya alifanya, tumeangalia kwenye ile sura ya pili Kitabu cha Wafalme, ile Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Mungu, tumeona maneno ambayo mtumishi wako Eliya alisema na mfalme Ahazia. Naye akasema juu ya Ahazia kutoka kwenye imani ya Mungu na kwenda kuwauliza miungu wa Ekroni. Ile Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na kuendelea. Mungu, hata pale Eliya alipokuwa amekwenda kilimani, maandiko yanasema Ahazia akatuma maakida wa vikosi 50 50, vikosi 150. Eliya alipoitwa na wale maakida ashuke kilimani, ikiwa yeye ni mtumishi wa Mungu, Eliya alishusha moto akasema, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke. Mungu, ile ilikuwa ni nguvu kubwa ya imani, na moto ukashuka. Wako watumishi wako wengi walifanya mambo makubwa. Elisha alitamka juu ya wale vijana ambao walikuwa wanamcheka, na dubu wakaja wakawavamia. Alitamka wakati anavuka Yordani kwamba maji yatindike, kama ambavyo alifanya Eliya mtumishi wako, akatupa vazi na maji yakatindika. Alikwenda kwenye ule mji wa Yeriko uliokuwa na zaa mapooza, akamwaga chumvi, akatamka tangu saa ile maji yake yasivai tena mapooza, na maji yale yakaacha kuzaa mapooza. Yako mambo mengi tunayasikia, yako mambo mengi tunasimuliwa kwenye maandiko. Mungu wa milele, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yafanye haya kwenye maisha yetu. Fanya pale ofisini kwa baba huyu, fanya pale ofisini kwa mama huyu ambaye anatufuatilia sasa. Fanya kwenye afya yake, fanya kwenye familia yake, mambo makubwa yakatokee kwa jina la Yesu. Anatamani kwenda mbali, Mungu mshike mkono, Mungu msaidie, Mungu muinue. Amekata tamaa, Baba achilia faraja mpya kwenye maisha yake. Muinue pale alipo, pale ofisini kwake, muinue kwenye biashara yake, muinue kwenye jumuiya, muinue pale kanisani, na uweza wako Bwana ukawe ni mkuu sana kwenye maisha yake huyu. Mungu anakutumaini, Mungu anakutegemea, Mungu anahitaji nguvu yako ya ulinzi. Saidie mtumishi wako. Namleta madhabahuni kwako asubuhi ya leo. Endelea kumlinda, endelea kumtunza, endelea kuachilia neema yako na furaha yako na faraja yako, e Bwana. Asiishie njiani. Amekata tamaa, anatamani Mungu umtoe kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mungu fanya laka kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake. Achilia roho wa Eliya ndani yake, wakutisha mambo makubwa, wakutisha magonjwa, wakutisha changamoto. Mpe uweza wa Roho wako Mtakatifu wa kumpa mafunuo ya yale yote anayopitia. Tunaomba Mungu kwa ajili ya ofisi yake, tunaomba kwa ajili ya biashara yake, tunaomba kwa ajili ya familia yake. Mlinde, mtunze kwenye afya yake Bwana, apone, afunguliwe kwa jina la Yesu. Tunakemea huo ugonjwa ukamwachie sasa. Tunakemea hizo nguvu za giza zikamwachie sasa. Tunakemea uharibifu wa mwili ukamwachie sasa, kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka kwenye uwayo wa mguu. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke sasa na kumponya na kumfungua sawa sawa na neno lako Bwana, wewe ambaye utatuponya kwa wale ambao wana haja ya kupona. Mungu tunakushukuru kwa kuwa umemgusa mama huyu, umemgusa baba huyu, umemponya na kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya siku ya leo, Bwana uibariki, Bwana utuinue, Bwana utufanikishe, Bwana ututunze. Neema yako Mungu wa mbinguni iwe pamoja nasi daima. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Tuendelee kuomba hata kwa ajili ya taifa letu, tukiomba kwa ajili ya watoto wetu, tukiomba kwa ajili ya mipango yetu. Wewe unayebariki kazi za mikono yetu, Mungu ukatukumbuke. Na umesema uzao wetu Bwana utathibitika na watakuwa mbali na kuonewa. Na umesema kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana sawa sawa na neno lako katika ile Isaya sura ya 54 kuanzia ule mstari wa 13 mpaka 14. Bwana wasaidie watoto wetu kule mashuleni, wasaidie Bwana wale majumbani, wakawe na hekima na akili yako Bwana. Tunakataa kila mashambulizi kwa ajili yao, tunakataa vita kwa ajili yao, tunakataa mambo machafu na mabaya kwa ajili yao e Bwana. Wanaposikia sauti e Bwana Mungu, ukawatoe kwenye maangamizi, ukawatoe kwenye vita, ukawatoe kwenye kila vifungo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Linda siku ya leo, ibariki na utuongoze vyema katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.